Mkurugenzi wa Secret Service ya Marekani Kimberly Cheatle amejiuzulu kutokana na uchunguzi wa makosa ya kiusalama yanayohusiana na jaribio la hivi karibuni la kumuua rais wa zamani Donald Trump, vyanzo vimeiambia CNN. Hatua hiyo inakuja wakati wa bunge na mwangalizi wa ndani wa serikali wakiendelea na uchunguzi juu ya jinsi shirika hilo lilivyoshughulikia ulinzi wa Trump na jinsi mtu aliyekuwa na bunduki alivyojaribu kumuua mgombea huyo wa urais wa Republican mwaka 2024 kwenye mkutano wa hadhara huko Pennsylvania mwezi huu. Akiwa amefanya kazi katika shirika hilo kwa muda mrefu, Cheatle alisema kwenye barua yake ya kujiuzulu kuwa alifanya uamuzi mgumu wa kuondoka kwenye shirika kwa moyo mzito na kwamba hataki kuondoka kwake kuwapotoshe maajenti kutoka kwenye misheni yao. Kutokana na matukio ya hivi karibuni, ni kwa moyo mzito kwamba nimefanya uamuzi mgumu wa kujiuzulu kama mkurugenzi wako, aliandika Cheatle. Alikiri kuwa Julai 13, siku ya shambulio la risasi, shirika hilo halikutimiza misheni yake ya kulinda viongozi wa taifa hilo. Katika taarifa, Rais Joe Biden alisema yeye na mkewe Jill Biden wanashukuru kwa huduma ya umma ya Cheatle kwa miongo kadhaa na watamteua mkurugenzi mpya hivi karibuni. Kama kiongozi, inahitaji heshima, ujasiri na uadilifu mkubwa kuchukua jukumu kamili kwa shirika linalopewa moja ya kazi ngumu zaidi katika huduma ya umma, Biden alisema kuhusiana na Cheatle. Kumekuwepo na wito wa pande mbili katika Congress wa kujiuzulu kwa Cheatle na msukumo wa wabunge wa Republican kumshitaki. Wabunge walichukizwa hasa baada ya Cheatle kuonekana mbele ya kamati ya uangalizi ya bunge Jumatatu, ambapo alikataa kujibu maswali mengi ya kamati hiyo. Wakati wa kuonekana kwake mbele ya kamati ya uangalizi ya bunge, Cheatle alikubali kuwa kulikuwa kuna matatizo makubwa sana kuhusu usalama kwenye mkutano huo, lakini bado alikataa madai ya kujiuzulu. "Nadhani mimi ndiye mtu bora zaidi kuongoza Secret Service wakati huu," alisema Cheatle Jumatatu. Spika wa bunge Mike Johnson aliwaambia waandishi wa habari kwamba kujiuzulu huko kulichelewa. "Sasa tunahitaji kukusanya vipande vilivyovunjika," alisema Johnson. "Tunapaswa kujenga tena imani na uaminifu wa watu wa Marekani kwa Secret Service kama shirika. Ina jukumu muhimu sana la kulinda maraisi, marais wa zamani na maafisa wengine wa serikali, na tuna kazi nyingi ya kufanya." Mwanzoni mwa shambulio hilo la risasi, Cheatle alisisitiza kwamba hatojiuzulu. Cheatle aliteuliwa na Biden kuongoza Secret Service mwaka 2022. Katika mahojiano na CNN wiki iliyopita, Cheatle alisema kuwa shirika hilo lilikuwa na jukumu la pekee kwa kubuni na kutekeleza usalama kwenye eneo la mkutano wa Pennsylvania, ambapo mtu aliyekuwa na bunduki ambaye aliuawa pia alifyatua risasi kwa Trump kutoka paa lisilolindwa mita chache tu kutoka jukwaa la mkutano. Risasi ilimpiga sikioni Trump na tukio hilo lilisababisha kifo cha mtu mmoja. Cheatle aliahidi ushirikiano kamili wa shirika lake na uchunguzi wa serikali na wa ndani kuhusu mbinu za Secret Service siku hiyo. Cheatle amehudumu kwenye Secret Service kwa miaka 27.
Get in the know, come on and get with